Watu wanatoa, wanaswali alafu wanatoa zaka. Hii suala lazima utoe. Suala la kutoa zaka. Leo matajiri hawataki kutoa zaka. Tunawaambia tajiri asiyetoa zaka mshirikina. Tajiri asiyetoa zaka mshirikina. Wailul lilmushrikina alladhina hum la yu'tuna zaka. Adhabu kali itawathibitikia washirikina. Washirikina wepi? Wenye kupewa mali halafu wakawa hawataki kutoa zaka. Mungu aliwatia kwenye nafasi ya ushirikina. Hata kama hafugi majini, hata kama haabudu miungu mingine, anamwabudu Mungu wa haki, lakini kitendo cha kuipenda mali yake, basi huo ndo ushirikina. Karuni laanatullahi alididimizwa yeye na mali yake. Leo sisi tumeng'ang'ania mali, matajiri waangalie walivyong'ang'ania mali mpaka wanapewa maradhi. Hawajui kama yale maradhi wanapewa kwa sababu hawataki kutoa zaka. Leo India wanakufahamu zaidi kuliko msikitini. Mtu India anakujua, msikiti uko jirani yake haujui. Anapita na gari tu, chesa maktuu sijui magari gani sijui, yanatelea tu magari. Watu wanaona raha tu na wake zao. Mungu anawaambia basi ninachokijua mimi nikupe sukari, maana ushakula sukari nyingi ya wanyonge, nakupa sukari. Tajiri anapigwa sukari, akitoka nakupa na pressure na kutia wasiwasi, maana kwa sababu ya dhulma ulizozifanya umechukua pesa za wanyonge umekula. Anapigwa kitu, baadaye mtu anakuja kumuona, anakuja tena anataka dua. Dhulma ina dua jamani? Dhulma haina dua. Rejesha haki za watu, matajiri watupe haki zetu sie. Tena sisi tunajigamba sawa, wanazo haki zetu kwa sababu mali si ya kwao. Tajiri yoyote mwache ajigambe, anunue magari, yale haki si zake, zitamdhuru tu, lazima zimletee madhara. Matajiri wangapi sasa hivi wanaumia? Mtu anakaa kwenye kiti hivi, anageuka hivi, hawezi, mwingine hivi. Bwana mmoja akakaa, bwana akapiga mahesabu, maana sisi hata wanyonge huwa tunatamani mali, tena sisi ndio tunatamani vibaya hasa. Tukitamani mali maana hatujai kuiona tu kabisa, uko tayari kuua lakini upate mali. Namalizia kisa hicho. Bwana mmoja kakaa katika maisha yake anataka kutawakul kwa Mwenyezi Mungu, kuomba dua ili jambo lake alipate, lakini yule bwana akawa na mapenzi ya mali. Akamkuta tajiri ana mali nyingi sana. Basi akamwambia yule tajiri, kabla sijafanya hilo nalolitaka, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mali kama wewe. Akamwambia bora ubakie hivyo hivyo na umaskini wako. Akamwambia hapana, mimi nataka mali kama wewe. Akamwambia bora ukae hivyo hivyo na umaskini wako. Kwa nini? Kamkuta kwenye kiti chake kile kiti cha kuzunguka. Huku kuna wanawake na huku kuna wanawake, kuna watumishi wanamzungusha hivi kiti. Akamwambia mimi nina matatizo. Una matatizo gani? Kwa sababu ya utajiri wangu nimepata matatizo. Bora wewe maskini kuliko mie. Akamwambia kwa nini? Hapa unaponiona mie shingo haifanyi kazi hichi kiti, ndio maana watu wananizungusha hivi. Kwa sababu shingo yangu nikitaka kugeuka si haifanyi kazi. Inabidi watu wanizungushe hivi. Mimi ndo nakuwa ndo nageuka niatizame. Akamwambia nataka hivyo hivyo japo kama shingo haifanyi kazi. Yaani watu masugu. Anamwambia tabu hii, anamwambia hivyo hivyo. Akamwambia bado mimi nina matatizo mengi. Hapa unaponiona mimi, si unaona vinapitishwa pale vilikuwa vyakula vya sukari, vyakula vizuri vizuri. Akamwambia hivi vyakula vinavyopitishwa hapa, mimi hapa kazi yangu kusikiliza harufu, hakuna hata kimoja ninachokula hapa. Vinapita njia ni vione tu. Na matatizo, sili sukari, sili chumvi, sili mafuta, mie yote hivyo sili, lakini utajiri ndo nao. Anasema hivyo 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 hivyo, na mimi nataka nitamuomba Mwenyezi Mungu hivyo anipe hata kama nikiwa kama wewe, hivyo hivyo. Akamwambia bwana wewe, mimi nina matatizo. Akamwambia pamoja nayo una matatizo gani mengine? Si ndo hayo tu, hayo hana matatizo. Akamwambia nina matatizo mimi hapo unaponiona, si unaona hapo wanapita wanawake wa kila aina Mimi hao wanawake ndo wanapita, lakini mie sina nguvu za joto. Akasema hapo sitaki. Sense. Akasema kwa hilo sitaki. Akamwambia basi ndio ilivyo, usiona lilia jambo tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuyaache. Ya Allah, tuongoze katika haki, tujalie tuipate Ramadhani kwa haki, tule futari za halali, na ndugu zetu tuwapende na tuyafanye mambo yote ya halali kama upendavyo wewe ya Rabbi. Tuokoe na majanga, tuokoe na ufisadi, tujalie sie tuwe ndio waanzilishi wa amani na kutekeleza amani katika ardhi hii. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.